Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za NTV Adhuhuri. Waliokuwa wafanyakazi wa kampuni ya Rai Pan Paper mjini Webuye, kaunti ya Bungoma, wanaotaka usimamizi wa kampuni hiyo kulipa marupurupu yao baada ya kampuni hiyo kuwasimamisha kazi. Na kulingana na wafanyakazi hao, zaidi ya 300 walisimamishwa kazi kwa misingi isiyoeleweka, ilhali hawakupata malipo ya muda waliohudumu. Wengi wa wafanyakazi hao sasa wanahangaika mahitaji ya kimsingi, na aidha wanaitaka serikali kuu pamoja na ya kaunti kuingilia kati kuhakikisha wanapata haki yao ya kimsingi.
Vijana wenye wameajiriwa pale kwa kampuni si watu wa Webuye, vijana wa Webuye tuko tunaumia, hatupati kazi.
Ni Wanandi. Tunaumia.
Wenye wameajiriwa pale ni watu wametoka sehemu mbalimbali.
Mbali.
Sisi vijana wa Webuye wenyewe hakuna kitu tunafaidika na kampuni.
Yes. Tunaumia tu.
Kwa sababu ya kufuta huko watu, watu wengi wamekataa, wamerudi makwao, imereduce nini uchumi kabisa.
Wamerudi makwao. Wamerudi makwao. Hawana kazi. Hawana kazi. Yes.
Lakini sisi kunyanyasa watu kwa kampuni na andiki wa vijana,
Watu wa estate wenyewe hawajarudishwa kazi.
Ukora wa nje arudishwe nje.
hiyo hatutaki.
Na tunaenda kuwa na maandamano makubwa.
Yeah.
Tunataka gavana wa Bungoma Lusaka awe kwa hii maandamano asungumuze kitu.
Na meli mbili.